Watu wengi wanaogopa changamoto, lakini changamoto bwana ndio yani mimi binafsi nazitumiaga kama
Daraja.
daraja. Thank you very much, umetumia neno zuri sana. Changamoto siku zote yani lazima ikuvushe kwenda upande wa pili, lazima. Kwa hiyo unapokutana na magumu, yani wewe usione, yani usiseme tu itapita, yani sema hivi, mimi sasa hili ndo daraja hapa, ndo navuka sasa, ndo naenda kule upande wa pili. Na kweli ukiipita tu, yani lazima unakuwa. Mimi shughuli zangu zote nazofanya ni matokeo ya changamoto. Mimi na uwezo wa kushauri ndoa kwa sababu nimepita kwenye ndoa za changamoto. Kwa hiyo mimi saizi huwezi kuniambia kitu, yani lazima nina vitu kutokana na experience. Kwa mfano wasichana ambao hawajaolewa huwaga na washauri kwamba wajijenge kwanza. Why? Kwa sababu mimi ndoa yangu ya kwanza nilifikiri suluhisho liko kwenye ndoa. Nilipata changamoto kidogo za kiuchumi, nikaona ngoja niolewe. We subutu. Kwa hiyo nilifikiri nitapata faraja, furaha kwenye ndoa. Nikakuta kule sasa ndio mambo yanakuwa magumu zaidi. Sina raha, sina nini, nilishazoea kuwa na maisha yangu, kujijenga kiuchumi. Sikusubiri. Yaani katika ndoa yangu ilikuwa na miezi 3. I'm out. Yaani mapema sana nilikimbia, sikusubiri. Sasa kwa msichana ambaye anataka kuishi hayo maisha, yaani labda asisikilize ushauri na yeye aende akimbilie ndoa, kwa sababu si ndio tulivyolelewa kwamba ndoa ndio suluhisho. Lakini sasa hivi yani ndio rungu langu, nikipata nafasi ya kuwashauri wasichana nawaambia jijenge kwanza. Ukijijenga ukaishi ukaolewa, yani utakuwa na furaha sana, hautakuwa kama uko kwenye utumwa. Lakini otherwise haya, unaweza na wewe ukaenda kujaribu. Sasa kwa nini upoteze muda wakati mimi nishakusaidia? Ule muda nilioenda nikajaribisha na nini, ndio nilikuwa nakufanyia research. Kwa sababu kila mtu ambaye kila mwanamke anayeolewa hajajipanga, yani huwezi kukuta ana raha, kwa sababu kuna kile kitu ambacho kiko ndani ya kila binadamu, ile hali ya uhuru. Kwa hiyo nafikiri unakuja kutafuta kazi hapa, kwani si kuna uhuru na utafuta?
Yeah.
Ukitaka kula ule, ukitaka kuvaa uvae, ujitegemee. Huo uhuru huo ndio maana wengi wanakuja hapa, kwa sababu ukikaa tu nyumbani huna kazi, unaweza ukanunua kitu unachotaka.
Hapana.
Mambo ya kuomba mama kila siku pale, umesema unamuonea huruma mama, si ndio? Kwa hiyo hata ukiwa ndani ya ndoa, hivi ni maisha gani unakaa tu hivi, unatamani kitu chako mpaka unaanza kuwaza jinsi gani utamkonjera, utamuimbishaje mumeo. Kwa sababu kweli kwamba mwanaume anafanyaga tu yale majukumu yale, yani chakula kipo nyumbani, sawa? Mwanaume tu, yani huyo ndio mwanaume ambaye anajiona sasa yeye ndio mwanaume baba. Anahakikisha tu kuna chakula, kalipa bili ya maji na umeme kama mmepanga na kodi. Wewe atakufikiria? Unanunuliwa nguo labda ya Krismasi mara moja, yani kwa Krismasi. Sisi wanawake ni watu wa nguo ya Krismasi tu. Wakati unataka machinga akipita unaye, yule wa urembo akipita unaye, sijui umesikia kuna kitu gani kipya huko unacho, si ndio? Si ndio wanawake tu hivyo. Kusuka, kufanya nini, makucha kama hivi. Sasa ukae unamwambia mume wangu, naomba hela nikaweke kucha tena ndefu hizi ambazo siwezi kufuata jinsi, atakuelewa? Lakini ukiwa na hela yako una uamuzi wa kununue nini, ule nini. Na hiyo ndio maana ya kutawala kwa Wakristo. Yaani kutawala sio lazima ukawe rais kama Rais Samia au nani.
Ndio.
Kutawala ni wewe tu ukiamka unaamua ule usile. Sio hauli kwa sababu una njaa, kwa sababu una hela. Kuna watu hawali kwa sababu hawana nini? Mimi saa nyingine sili kwa sababu tu nafanya diet. Sitaki kunenepa sana. Lakini habari ya hela ya kula si wazi. Nishatoka huko. Kwa hiyo hiyo hali ndio hali ambayo kila binadamu anatakiwa kuwa nayo. Na sio ubaya. Mila zetu zimetufanya kama wanawake, yani ukiwa na huo uhuru ni kitu kibaya. Mila zetu zimetufanya kwamba yani wewe unatakiwa uwe tu kama mtumwa, kwamba wewe mwanaume tu ndio anakuamulia kila kitu. Ukishaolewa uhuru wako wote unakuwa ni wa kwake. Yeye ndio akwambie nenda kwenu au usiende kwenu. Yeye ndio akwambie nenda sokoni usiende sokoni. Yeye ndio akuamulie uvae nini usivae nini. Yaani mimi ninavyopenda hivi kucha, mwanaume aniambia usiweke kwa sababu yeye si mume wangu. Sasa huo ni ndoa, ni utumwa. Ndio ndoa zetu. Lakini sasa inabidi sisi tutoke huko kwa sababu kuna vitu vingi vimebadilika. Vingi vimebadilika.